To do an audit in the health sector.
Hii leo kwa siku ya pili kwa wanafunzi kujiunga na sekondari ya msingi, baadhi ya shule zinakabiliwa na idadi kubwa ya wanafunzi maeneo ya Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabayi anazungumza na baadhi ya wazazi na walimu.
Mashirima, niko katika shule ya sekondari ya msingi hapa katika Kitale School ambapo tayari wanafunzi wamefika na tayari walimu katika shule hii wamewapa mwelekeo wanafunzi hawa jinsi ya kukaa ndani ya darasa la sekondari ya msingi hapa katika shule ya sekondari ya msingi ya Kitale School mjini Kitale. Lakini licha ya wanafunzi kufika katika eneo hili, ni shule ambayo inakabiliwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamefika hapa kukata kiu ya elimu. Nimekuwa nikizungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye amekuwa akinielezea kwamba tayari wanafunzi 200, zaidi ya 200 wamejiunga na sekondari ya msingi katika shule hii ya Kitale School, na bado kuna maombi ya zaidi ya wanafunzi 189 ambao wanangoja kujiunga na shule hii, japo ukiangalia nyuma yangu ni wanafunzi ambao wanangoja kuanza masomo, lakini wanakabiliwa na uhaba wa vifaa vya kuendeleza masomo yao. Walimu wametekeleza wajibu wao wa kuwapatia mwelekeo au orientation ya kuhakikisha kwamba wako tayari kuanza masomo ya shule ya sekondari ya msingi. Lakini hapa nitazungumza na baadhi ya walimu katika shule hii. Je, mwalimu, hebu utuambie masomo yameanza ama mnatarajia kuanza masomo lini?
Ya, kwa sasa shule yetu tumeanza, wanafunzi wamefanyia orientation, masomo hayajaanza kwa sababu natarajia walimu waje wakati wowote ule. Pia vitabu havijawasili, tutarajia vitabu viweze kuwasili licha kwamba tuna vile mwelekeo wa masomo, curriculum design, vitabu havijafika. Natarajia wiki juma hili tuanze masomo.
Je, mko na nafasi ya kutosha? Tumeona kwamba tayari mmeadmit zaidi ya wanafunzi 200 na kuna wanafunzi 189 ambao wana hamu kubwa ya kujiunga na shule hii. Mna nafasi ya kufanikisha hilo?
Kwa sasa nafasi ambazo tuko nazo ni za wanafunzi ambao walikuwa hapa. Wale ambao wameingia 210 walikuwa hapa mwaka uliopita, nafasi zao ziko. Kwa nafasi ya wanafunzi wageni hatuna, na tunaongea na serikali, ikiwa tutapata madarasa zaidi tutaweza kuwachukua wale wengine 200 ambao wameomba maombi ya kuja hapa.
Na je, kuna maabara na vifaa vya kuhakikisha kwamba inafanikisha wanafunzi hao kujihisi kwamba wako katika sekondari ya msingi?
Kwa sasa maabara hatuna, tunaomba tu maombi kwamba kuna shule ya Kitale School Girls karibu na kwetu hapa, ikiwa wataturuhusu tunaweza tumia maabara yao tukiwa wakati tutakuwa tunahitaji kutumia.
Sasa hebu mwalimu tuambie pia wanafunzi wanajihisi vipi kuwa katika sekondari ya msingi japo hawajaanza masomo?
Kwanza tumeshuhudia zile mbwembwe na ile hamu ya wanafunzi kutaka kujiunga na shule hii, na namna unavyoona wanafunzi wetu wamefurahi, wengi wao kwanza walivyo nadhifu na ile kwamba wamepandishwa ngazi kwenda katika shule ya sekondari ya upili, wamefurahi sana. Ukiona walivyo wachangamfu ni ishara tosha kwamba wameridhika kuwa mahali walipo.
We ni naibu mwalimu mkuu katika shule hii, tuambie, je, sekondari ya msingi katika shule hii inahitaji walimu wangapi ndio itosheleze mahitaji ya elimu katika eneo hili?
Kwa sasa iwapo tutawapata walimu 10 kutoka kwa serikali itakuwa ni idadi nzuri ya kuweza kutosha kwamba kazi ya masomo iendelee. Lakini alivyosema mwalimu mkuu, kwa sasa tumeambiwa na wakuu wetu kwamba walimu hawa walitumwa jana, tunatarajia waje leo ama kesho. Tuko tayari.
Sasa masomo yataanza lini ndio wanafunzi pia wasikae bila kuanzisha masomo?
Masomo tayari yameanza kwa ule ufahamikiaji wa shule. Tumetaka kwamba wajue shule, mabweni yao, mazingira yao wayajue vizuri. Hiyo ni masomo. Kwa hivyo labda tu kufunza ile sayansi ndio tunatarajia labda kuanzia kesho. Asante.
Sawa sawa.
Naam.
Ni walimu katika shule hii ya Junior Secondary Kitale School hapa mjini Kitale wanasema kwamba tayari masomo yameanza, japo wanaongoja wale walimu ambao wako na utaalamu wa kuwafunza wanafunzi hawa wa sekondari ya msingi. Lakini shule nyingi ambazo tumezitembelea hapa mjini Kitale na kaunti ya Trans Nzoia kwa ujumla zinakabiliwa na idadi kubwa ya wanafunzi, japo vifaa kama vile madawati hawana. Hivyo basi wanaitaka serikali pia kufanya hima kuhakikisha kwamba shule hizo zinapata dawati na wanafunzi wanaojiunga na sekondari ya msingi wasipate dhiki wakati wanapotafuta kukata kiu ya elimu. Kutoka kwangu hapa katika sekondari ya msingi ya Kitale School, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.
Naam, shukran.